Tafadhali Uhuru Muigai Kenyatta, you are still the undisputed Mount Kenya region kingpin. Tafadhali tunataka kusikia hata wewe ile kitu ambayo utaongea kuhusu hii impeachment ya Rigathi Gachagua.
Karibu tena mtazamaji, ili niendelee kukuelimisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Kama kuna watu ambao wanajutia zaidi ni kwa nini walimchagua William Samoei Ruto, ni watu wa jamii ya Mlima Kenya. Walikuwa wameonywa vizuri na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto, lakini hawakusikia na walienda kwenye debe na wakampigia kura William Samoei Ruto. Lakini baada ya miaka miwili ndani ya serikali wameanza kuona yale mambo ambayo walikuwa wanaonywa na Uhuru Kenyatta kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza. Kwa sababu sasa hivi Rigathi Gachagua anafanyiwa impeachment ili afukuzwe ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, ili ali William Samoei Ruto amebaki kimya kuhusiana na hili swala la impeachment ya Rigathi Gachagua. Yaani yeye ni kama ameungana na wale wabunge ambao wanataka kumtimua Rigathi Gachagua ndani ya serikali. Na kama vile ambavyo nimekuambia mtazamaji wangu, pale mwaka wa 2022 Rigathi Gachagua ndiye alikuwa mstari wa mbele kumtusi Uhuru Kenyatta kwa sababu eti alikuwa ameungana na Raila Amolo Odinga kipindi kile, na Wagikuyu hawakuwa wanataka Raila Amolo Odinga, na Rigathi Gachagua alikuwa anamchukia sana Uhuru Kenyatta kwa sababu alikuwa na support Raila Amolo Odinga. Lakini yule Raila Amolo Odinga ambaye alifanya Rigathi Gachagua achukie Uhuru Kenyatta, huyo Raila Amolo Odinga sasa hivi yuko ndani ya serikali ambayo hakuchangia chochote wala hakuna kura yoyote ambayo Raila Amolo Odinga aliweza kuchangia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo kwa kifupi, mtazamaji wangu, rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa ametabiri kile ambacho kitakuja kuwatendekea watu wa Mlima Kenya iwapo watamchagua William Samoei Ruto. Na hivyo ndio mambo yameanza kutendeka sasa hivi. Wao ndio wanalalamika mashamba zao zinanyakuliwa, wao ndio wanalalamika hakuna barabara, wao ndio wanalalamika hakuna mashule, ili hali wao ndio walijitokeza kwa wingi wakachangia almost half percent ya zile kura ambazo William Samoei Ruto alishinda ule uchaguzi wa urais pale mwaka wa 2022. Na sasa swala la impeachment ya Rigathi Gachagua limemfikia Kenya, wanamuomba rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ili aweze kuingilia kati na kutatua hili swala la hii impeachment ya Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, nataka tu nikupe fursa kidogo uweze kusikia ujumbe kutoka kwa watu wa Mlima Kenya, halafu tutaendelea.
President Uhuru Muigai Kenyatta, tafadhali baba, tulikukosea, twakurumire tugikuinukia na giconoko kinene muno, wita muthamaki wa kirima na wari muthamaki wa bururi, tugikuingata uru muno. But on behalf of the young people in Mount Kenya region, mimi niko hapa Francis Muriuki kutoka Nyandarua, mimi nakwambia pole. Na tafadhali Uhuru Muigai Kenyatta, you are still the undisputed Mount Kenya region kingpin. Tafadhali tunataka kusikia hata wewe ile kitu ambayo utaongea kuhusu hii impeachment ya Rigathi Gachagua. Tulikufanyia campaign, lakini tumefika mahali tumechoka, kwa sababu hakinyete handu ugakorwo ni kutenga kutenga kutenga. Rigathi Gachagua, wewe umie wakaheti wa kairetu, usijaribu kuresign hiyo kiti haukupewa, you are not appointed, but we elected you as the deputy president of Republic of Kenya. Na sisi kama Wakikuyu tulipigia William Ruto kura kwa sababu ya Rigathi Gachagua. Angeleta mtu mwingine hatungempigia, na ndio kwa maana tukampigia kura Rais William Samoei Ruto kwa sababu ya huyo Rigathi Gachagua. Usijaribu kuresign, na kama itafika ni kuresign, muresign nyinyi wote wawili na Dr. William Samoei Ruto. Tuanze. Na kama sisi kama Wakikuyu tumejua makosa ambayo tulifanya, tulikosa kukusikiza Bwana Rais Uhuru Kenyatta, na tunasema na tukatubu hata dhambi zetu. Tafadhali uweze kutusamea sisi kama watu wa Mount Kenya, na urudi utuambie ile mambo ambayo unaona. Hamarĩtwa njĩtagwo Mũriũki wa Macharia, no andũ akwa makĩnjũĩ kaguka ka Mau Mau. Niĩ ndarũagĩra gĩtĩ kĩa MCA gĩa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ndaragwa Central Ward, o kũrĩa gĩcigo mbunge kĩa Ndaragwa, Nyandarua County. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa impeachment ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, na nyende kuga atĩ nĩ ũru mũno he mũtongoria wa bũrũri gũtongoria impeachment ya Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, ũrĩa mambirie nake na makĩruta wĩra nake. Gachagua ũrĩa wokaga gwĩka kambeini agekĩra ambunge othe a Mount Kenya kambeini. Nĩ ndĩrenda kũria mũtumia maitũ witũ wa county Mami mwega Faith Wairimu wa Gĩtaũ, nĩ njũĩ nĩ ũthikagĩrĩria andũ na nĩ ũtũiguaga. Tafadhali, tafadhali ndũgakorwo ũndũ mũndũ wa mbere gũkorwo akĩamba Rigathĩ wa Gachagua. Ithuothe nĩ tũĩ twĩ ta kĩrĩma na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ atwĩraga atĩ mbogo itithiaga hamwe nĩ kwendana, no ithiaga nĩ ũndũ wa ũgitĩri wao. Na ndĩrenda kũmwĩra andũ aitũ a kĩrĩma atĩ rĩrĩa twahũrana, ũmenye ũingĩ witũ nĩguo ũtũmaga tũgakorwo twĩ thirikari-inĩ hĩndĩ ciothe. Na rĩrĩa twahũra ũmwe witũ, twahũrire Uhuru Muigai wa Kenyatta, rĩu ningĩ mũrenda tũhũre Rigathĩ wa Gachagua? Andũ aitũ, kaĩ mũtangĩkorwo mũrĩ ũgĩ ambunge aitũ matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Betty Maina wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Murang'a, magacokwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Mũmbi wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mathĩra. Kaĩ mũtarĩ tha onawe wa Mũmbi? Wa Mũmbi wekĩirwo kambĩini ũrĩa kũrutire mũtaro mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, agĩgwĩkĩra kambĩini na ũgĩtuĩka mũndũ, agĩthiĩ oroho rĩrĩa wekaga ũhiki, agĩthiĩ eta thoguo gũtwara indo. Ningĩ we wambia wamũhũra wamũhũra ũthiũ ũrenda ainũke. Andũ aitũ a kĩrĩma, kwĩragwo atĩrĩrĩ, tũtikanathambie mwana tũcoke tũmũikie nja na kĩraĩ. Rekei twĩcirie andũ aitũ, tũmenye atĩ haha handũ kĩihũ kĩrĩa tumbĩkĩirwo no Ngai ũngĩtũruta. Na ndĩrenda kwĩra mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, wĩyũmie tondũ wa kahĩti wa kairĩtu, na twĩ thutha waku. Nĩ tũrekire public participation na ĩronania atĩ bũrũri mũgima 98% maraugire ndũgakorwo ũkiuma. Na ndĩrenda kwĩra mũndũ ũgwĩtwo President William Samoei Ruto, nĩ tũnogetio nĩwe. Sisi tulikufanyia campaign, lakini tumefika mahali tumechoka, kwa sababu hakinyĩte handũ ũgakorwo nĩ kutenga kutenga kutenga. Kaĩ gwatuĩkĩte atĩ ũhoro wa bottom up, rĩrĩa weraga andũ a tuktuk, andũ a boda boda, makanga, wat mama mboga, wameraga ũhoro wa bottom up. Kwani hii bottom up ilikuwa inamaanisha kuinua mguu ndio pesa itoke? Kila wakati ni mambo ya tax, ushuru, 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 lakini ikifika ni wakati wa kufanya kazi ni kusema umetenga, nimetenga, nimetenga. My friend William Samoei Ruto, hii mambo yako ya kutenga utatenga mpaka siku gani? Saa hii tuko na mambo ya university, the funding model. Tafadhali Bwana Rais, wazazi wengi na watoto wengi ambao walikuwa waingie university wameweza kuumia kwa sababu ya hii mambo ya university funding model. Mimi nataka kukuambia
Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni kama alijua siku moja William Samoei Ruto atakuja kuungana na Raila Amolo Odinga, na hivyo ndo imekuja kufanyika jambo ambalo limekuja kumpumbaza Rigathi Gachagua. Yaani aamini kabisa yule mtu ambaye alikuwa anasababisha Wagikuyu wamchukie Uhuru Kenyatta ndio huyu yuko ndani ya serikali sasa hivi wanakula meza moja. Na Rigathi Gachagua baada ya kugundua hivyo amekuwa akimtafuta Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akimuomba msamaha na amsaidie kuunganisha jamii ya Mlima Kenya, kuleta pamoja hawa viongozi wa Mlima Kenya ambao sasa hivi wanazungumza mambo tofauti. Lakini juhudi za Rigathi Gachagua kumtafuta Uhuru Kenyatta ni kama bado hazijafua dafu. Uhuru Kenyatta amebaki kimya kuhusiana na uongozi wa Mlima Kenya. Uhuru Kenyatta hajazungumzia chochote kuhusiana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua. Lakini chama cha Jubilee Party ambacho kinaongozwa na Uhuru Kenyatta kupitia kwa katibu mkuu Jeremiah Kioni kimekuwa kikisema ya kwamba hivi vitu vyote ambavyo vinafanyika ili kumimpeach Deputy President Rigathi Gachagua ni vipindi tu na hakuna kitu ambacho kitakuja kutokea pale. Hii ni kudivert ile attention ya Wakenya wasahau yale mambo ambayo wanastahili kupay attention, kama kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport ambacho kinataka kuchukuliwa na Adani. Hayo ndio mambo ambayo yanastahili kuwa kipaumbele kwa Wakenya, lakini hili jambo la impeachment ya Rigathi Gachagua limekuja tu ili kudivert ile attention ya Wakenya. Lakini licha na hayo yote, jamii ya Mlima Kenya sasa hivi imemgeukia Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ili aweze kuingilia kati na kutatua hili swala la impeachment ya Rigathi Gachagua ambayo itakuwa inafanyika siku ya kesho. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha, na kwamba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.